Kushoto. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu number 1. Vijana wa Mombasa, mnanisikia? Wewe kijana ya Mombasa, mtu asikuje hapa akakwambia eti kijana Tibim, mwambie hapana, Tibim imetosha. Ama ni aje watu wa vijana wa Mombasa? Mimi nataka nirudie hapa niseme mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla haijasambaratishwa, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana kama priority yetu number 1, ili uchumi wa Kenya ibadilike, kila kijana awe na ajira ama biashara, waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Na mimi nasimama hapa kusema hivi, tulikuwa tumepanga ndani ya mpango ya Big Four mambo ya manufacturing na housing, lakini ilisambaratishwa na mambo ya handshake, kwa sababu kuna viongozi hawataki vijana wa Kenya wapate ajira, ili vijana wa Kenya wasiulize maswali, ili vijana wa Kenya waendelee kuwa available kufanya ile kazi watu wachache wanataka. Ikifika wakati kama uchaguzi kama huu, wanaleta ati kazi mtaani ili kuwahadaa Wakenya, ati Wakenya walipe shilingi 400 wafanye kazi ya kukata nyasi. Na tulikuwa na nafasi ya kupanga ajira ya hawa vijana, lakini hiyo nafasi iliharibiwa na mambo ya handshake na mambo ya BBI na mambo ya reggae, na wakaturingia na kiburi mingi, wakasema eti nobody can stop reggae. Lakini Mombasa, reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio hawa majamaa wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae, na Kenya si yao peke yao. Tunaelewana wangwana wa Mombasa? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie nikisimama hapa ya kwamba imefika wakati, na wakati ni sasa. Hatuwezi kuendelea na mambo ya cost of living ama gharama ya maisha vile mambo inavyoendelea. Lazima tupunguze gharama ya maisha katika taifa la Kenya. It is now an emergency that we must reduce the cost of living in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tumesema kama Kenya Kwanza tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuhakikishe ya kwamba mbegu inapatikana kwa bei nafuu, tupunguze gharama ya mbolea na tuwasaidie wakulima wetu wote waweze kuzalisha chakula ya kutosha, na tuondoe wale mabroka na tuondoe wale makatel, ili chakula ifike sokoni ikiwa na bei nafuu na mkulima amepata haki yake, ameweka pesa kwa mfuko, ili chakula ipatikane kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka munisikize. Mahali tumefika leo, mahali tuko leo, kwamba bei ya unga imefika shilingi 200. Nataka niwaulize, 250 inaelekea shilingi 300, ni kweli ama si kweli? 2018, kabla ya mambo ya handshake, bei ya unga ilikuwa shilingi 75. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na katika mpango ya Big Four, one of the pillars ya Big Four ilikuwa ni mambo ya kilimo na mambo ya food security. Lakini wakati tuliachana na mpango ya Big Four, hawa majamaa wakaingia ndani ya handshake, wakasambaratisha ile mpango, wakaondoa subsidy ya fertilizer ambayo tulikuwa nayo.
Ndio leo tumefika hapa mahali unga ni shilingi 250 na Wakenya wengi wanalala njaa, Wakenya wengi hawawezi kulisha familia zao. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mombasa ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu, hii janga la mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya lazima tuikabiliane nayo. Wale waliosambaratisha mpango wa Big Four, wale walioharibu ile mpango ya kilimo na chakula ni watu ambao hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawa majamaa wa handshake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti na wanasikia kulala njaa kwa maredio. Mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa, kwa sababu wengi wetu tunaelewa njaa ni nini, tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo na hatutaruhusu Kenya tena ifike mahali imefika safari hii ati unga iko shilingi 250. That is not possible again going forward. Mnanielewa ngwana? Mnanielewa ngwana wa Mombasa? Tunaelewana? Tunaelewana? Wengine wanajaribu kuniuliza maswali, lakini wacha mimi niwaulize maswali. Kama unga ilikuwa 75 2018, mbona unga leo 2022 imefika shilingi 250,000? Mimi nataka niwaulize, si Mheshimiwa Rais mwenyewe alituambia ya kwamba mshauri wake mkubwa ni ule jamaa wa kitendawili? Alituambia hakutuambia? Alituambia hakutuambia? Sasa niwaulize watu wa Mombasa, kama wewe muungwana wa kitendawili umemshauri rais wa Kenya mpaka unga ikatoka shilingi 75 imefika shilingi 250, ukaharibu mpango ya Big Four, ukaharibu mpango ya ajira ya hawa vijana. Leo tuko na crisis ya mambo ya employment ya vijana wa Kenya. Kama mambo ya ushauri imekushinda mpaka unga imefika shilingi 250, kazi yenyewe huyo jamaa ataelewa kweli? Atawezana nayo kweli? Kazi ya ushauri peke yake imemshinda, sasa kazi yenyewe ndiye ataweza? I want to ask, if just doing the job of advice has landed our country in a crisis of unemployment and hunger, how can we entrust anybody who has been defeated with a simple act of advice that we can give them the real job? Hiyo haiwezekani bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Ni kweli ama si kweli jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Pwani, kama mshauri mkubwa wa rais ni huyu jamaa wa kitendawili, ameshindwa hajashindwa? Ameshindwa hajashindwa? Na kama ameshindwa na kazi ya ushauri, kazi yenyewe ndiye ataweza? Kazi yenyewe ndiye ataweza? And that is why mimi nasema watu wa Mombasa, tusicheze karata na maisha yetu, tusicheze karata na future ya nchi yetu. Na ndio mimi nawauliza hapa kwa unyenyekevu ya kwamba mkubali mwaka huu tutengeneze serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni nini? Na ndio mimi nawauliza watu wa Mombasa, jameni, tumesema kama Kenya Kwanza tutapanga mambo ya ajira, tutapanga value addition, vijana wapate ajira, tutapanga.